Ni wako. Mimi nitakuambia tu maneno haya, lakini sifanyi uamuzi kwa ajili yako. John chapter 15 verse 15. Yesu akaongea maneno magumu lakini matamu kusikia katika Yohana 15:15. Naye akasema,
Siwaiti tena watumwa,
mimi siwaiti watumwa. Imagine Mungu katika uungu wake aseme maneno kama haya, aseme Warren, mimi nikikuona wewe katikati ya wengi ndani ya mji wa Arusha, wewe sio mtumwa. Anasema
kwa maana mtumwa hajui
mtumwa hajui lolote.
atendalo bwana wake, lakini ninyi nawaita rafiki,
I'm a friend of God.
kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
I'm a friend of God.
Powerful.
I'm a friend of God.
Yes, sir.
Mwambie jirani yako kwa Kiingereza, I'm a friend of God.
I am a friend of God.
Na mwingine kiongea hivyo hivyo, ulimi utajua wenyewe. Mwambie I'm a friend of God. Hebu mwambie kwa nguvu, mwambie I'm a friend of God.
I am a friend of
Mimi ni rafiki wa Yesu. Imagine Mungu aseme maneno kama haya, aseme mimi nikiwaona watu, wewe ni rafiki yangu. Acha niishushe kidogo, labda utaielewa. Imagine rais wa nchi aje katika kusanyiko kama hili aseme, hawa wote wapo lakini wewe ni rafiki yangu. Chukulia kwa mtazamo wa dunia hii, mheshimiwa mkuu yule mkuu juu ya nchi, au akikuona wewe anasema wewe ni rafiki yangu. Unajua uzito wa urafiki huo? Unaelewa maana ya akisema rais akisema wewe ni rafiki yangu? Unajua maana yake? Ninyi ni wana ECG. Unajua maana ya baba yenu Major One akisema son, you're valuable to me, wewe ni wa thamani kwangu, you are my friend. Unajua maana ya sentence kama hiyo? Yaani wewe ni mdogo sana kwake, lakini akashuka viwango kutoka kula aliko akaja hapo level yako akasema you are my friend. Ndio value Mungu anayotupa, sababu anasema we ni rafiki yangu. Bwana mmoja enzi za kale akamtendea mema yule mkuu, wakiwa wamekutana mahali pasiri. Yule mkuu akamuuliza, nikulipe nini kwa mema ulionitendea? Yule kijana mdogo akamwambia, mkuu, mimi usinipe chochote. Nimekamodify tu aka story kwa ajili ya uelewa wa kila mmoja. Usinilipe chochote, lakini tukiwa na sherehe za kitaifa, ukiwa umekaa pale juu, kila sherehe ya kitaifa huo unaniita tu nije nipige magoti pale kwako, hata usiponiambia chochote, mimi nije tu pale nikusikilize, niondoke nirudi kule nikae. Yule mkuu akamwambia, hicho kitakusaidia nini? Yaani wakuja tu pale uondoke, mwambie hicho tu. Kwa kila kulipokuwa na sherehe ya kitaifa, mheshimiwa amekaa kwenye kiti chake, watu wamekaa, anamnyoshea kidole, yule anaenda anapiga magoti pale, kama ana kitu anamnongoneza tena, kai katikati ya waheshimiwa, anarudi anakaa zake kule. Kuanzia siku ile mji wote ukawa unamwogopa, unamheshimu, unamhaha, unamhehe, unamhuhu. Hicho ni Kiswahili. Itabidi tulete watu wa uhamiaji. Nyie hamjui hayo maneno. Unamfanyaje? Unamhaha, unamhehe, namalizia unamhuhu. Kwa sababu mnamuona mbona ana ukaribu na mkuu. Ndivyo tukiwa na ukaribu na Yesu, kuna value ambayo wanadamu wasingetupa, ni Yesu pekee ndiye anayetupa.